Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Hapa ni nyumbani kwa Tunsume Sakajinga, mama ambaye ameuawa kwa kupigwa na kitu kizito kichwani kisha kuchomwa na kitu chenye ncha kali shingoni. Mkasi, inasemekana alitolewa mkasi. Tukiwa hapa nyumbani, kaka wa marehemu ambaye yeye pia ndio msemaji wa familia hakutaka kuonekana kwenye picha wala kurekodiwa. Anasema tukio hili ni la kusikitisha na ni la simanzi, lakini wao kama familia wanamwachia Mwenyezi Mungu na wanaiachia kazi hiyo jeshi la polisi. Ndugu na majirani ambao walishuhudia kwa karibu kabisa kuuawa kwa mwanamke huyu ambaye kabla ya mauti kumfika alipiga simu kwa mmoja kati ya watu wanaomfanyia kazi hapa nyumbani na kueleza aje amsaidie. Tunaye mjumbe wa serikali ya mtaa huu wa Mgeni Nani, kata ya Kijichi, ambaye yeye pia anatueleza na alikuwepo kwenye tukio.
Mimi naitwa Pili Rwanda, ni mjumbe wa shina namba 15, nakaa maeneo karibu na shule ya Kamo. Ilikuwa mida ya saa 5 dakika 30 hivi au inaenda kwenye sita sita karibu ni kasoro. Alikuja mbaba wa nyumba ya jirani na huyu marehemu. Alikuja kuniita, akaniambia mjumbe, pale pana tatizo. Wapi? Akanifahamisha nyumba ya jirani kwa mama Mapunda ya pili. Yule mama anasema ndani kuna mtu amejifungia. Kwa hiyo amemwita fundi, fundi amegonga pale, majibu hakuna, simu inaita lakini haipokelewi. Ndio tukaja pamoja mpaka hapa. Tulipofika hapa walikuwa washachukua ngazi nyumba ya jirani, fundi akapanda akaingia ndani akafungua hilo geti kubwa. Alipofungua ndio kuzunguka huko nyuma kuangalia kote, milango yote imefungwa. Sasa kwa nyuma kule kuna dirisha, ndio walipofunua hivi dirisha liko wazi. Ndani kwenye sofa kuna funguo. Wakaingiza bomba hivi na mti kama ndoano ya kuvua kutoa ule ufunguo. Wakautoa ule ufunguo. Muda huo kuna jirani mwingine tulimwambia aende, nilipokuwa natoka kule nyumbani nilimwambia aende polisi. Kwa hiyo alikuwa akishakimbia na pikipiki kwenda polisi. Kwa hiyo mimi nilipofika hapa na polisi wamefika, mmoja akaja na pikipiki. Ikabidi ilivyopatikana ile funguo kulikuwa na mkeka umefunikwa. Tukasema wakavuta ule mkeka na ile ile ndoano iliyotoa ule ufunguo. Ikaonekana yule mama amelala chini, ni jikoni pale palikuwa. Ikabidi tukasema hebu tukafungue ule mlango. Yule askari alikuwa anapigia wakubwa wake simu. Tukaambia tufungue ule mlango kwa sababu huyu mama ana matatizo ya pressure. Kwa hiyo huenda ikawa alidondoka kwa mshtuko huo, tumsaidie tumwaishe hospitali kwanza. Askari akisema ni sawa kweli. Tukaenda pale, akanipa mimi funguo, nikamwambia wewe ni askari, mimi ni mjumbe, kwa hiyo tufungue tu. Tukaingiza mimi ile funguo pale, nikakuta ndani kuna funguo nyingine kwenye mlango wa jiko, kwa sababu ndio njia anayoingilia yule mama, anapitia jikoni ndio kwenda chumbani kwake. Nikamwambia hapa kuna funguo mwingine, sasa tunafanyaje? Akasema tuvunje mlango. Na jirani mwingine akaenda, kuna mafundi akaleta sululu, tukavunja ule mlango. Tulipoingia ndani tukamkuta yule mama amelala chini pale jikoni, kuna damu kwenye ukuta, kwenye majiko hivi. Mwanzo watu walishtuka, walijua labda shoti ya umeme alikuwa anapika, lakini tukasema hii sio shoti. Kumwangalia askari akamshika hapa, akasema ashakufa huyu, ashapoa. Basi ndo watu wakaanza kuja kuja, tukajaa, kumwangalia tena mwingine akasema ana mkasi rohoni. Kweli kumwangalia hivi, mkasi mkubwa wa nguo umezama wote, umebakia vidole tu mle kwa kushikia. Na tukasema huyu atakuwa kuna watu wapo ndani, atakuwa bado hawajatoka kama waliomuua. Kwa sababu kapiga simu ni hatua hapo kwa hapo na watu tumekuja. Kwa hiyo kama ni muuaji atakuwa yumo ndani humo. Kweli watu tukaanza kupatrol humo ndani, vijana wengine wakapanda juu huko wameangalia, tumehangaika humo ndani kote, hatuna majibu. Kuna chumba kimoja kiko hapa, Tukakuta viatu vya makatambuga viko chini, tukasema na hivi viatu vya nani? Labda huyu mtu ndo aliipitia njia hii. Na kuna chumba kimefungwa kupanda juu, kuna singbodi hatuwezi kuona mle ndani. Chumbani kwa marehemu nguo zimemwagwa kitandani, alafu juu kuna tobo, lakini lile tobo si mtu ambapo kaweza kushuka. Hapana. Yule askari, wakaja askari wengine wapelelezi, ilikuwa mida saa 7 hivi na kitu. Wakauliza, kuambia, kuzunguka zunguka humo ndani. Karibia na karibia saa 8 au 9 ndo askari mmoja akakanyaga sehemu hivi kwenye mlango wa mama, alafu kwa hapa kuna kama korido ndogo, hapa kuna friji. Yule kijana ndo alikuwa amejifunika mkeka, amekaa chini pale ametulia. Alivyokanyaga, mbona hapa pagumu, akavuta yule mkeka, ha, mtu si huyu hapa. Akasema msiniue, msiniue. Yaani wewe ndio umemuua mama, huyu si ndio mlinzi wake, huyu mfanyakazi wake. Wewe umemuua mama? Akasema hapana. Mama alipotoka nje alikuja na vijana wawili. Hao vijana mmoja alishika panga akaniambia mimi nitulie hapa hapa. Sasa wewe tangu asubuhi saa 5 si tuko hapa mpaka saa hizi. Ina maana utusikii ukatoka. Sasa nimechanganyikiwa. Nina maumivu makali, na maumivu makali umeumia wapi? Ana mkwaruzo tu hapa kwenye mkono kidogo. Basi tukamwambia hayo maumivu yako wapi? Ndio askari wakaanza kumpiga kidogo, akasema mwacheni. Wakamwacha raia, wakavamia, yuko wapi, yuko wapi? Wakaambiwa hapana, ni mfanyakazi wake, tulieni. Watu wakatulia. Ndio baada ya hapo askari wakaja wengine wafunga pointi, tukatolewa wote nje, wakazunguka nyumba nzima, wakapima pima wenyewe, wakachukua na nguo za yule kijana, ile funguo iliyotolewa pale mlangoni na ile tuliotoa pale nilikuwa nazo mimi, na hata kwenye chumba cha yule kijana kulikuwa na simu tuliitoa yule kijana, akakabidhi polisi vile vitu vyote. Basi ndo tukakaa mpaka saa 1 karibuni na nusu sijui, ndo ule mwili wa marehemu ukatolewa na yule kijana wakapeleka zile funguo. Kuna kijana mwingine alikuwaga hapa, ndo walimkabidhi.
Kabla ya tukio, maisha ya yule kijana yalikuwaje? Alikuwa anaonekanaje ambavyo mlikuwa mnamuona majirani?
Sisi tulikuwa tunamuona tu anakuja dukani, anatumwa, anapita, basi tulimuona ni kijana mpole tu. Wanasema alishampeleka nyumbani sijui kama likizo. Tangu karudi hata mwezi bado. Ndo alikuwa amerudi tena hapa.
Na kuna taarifa huenda mama alikuwa amestaafu akadhani kuna mafao.
Tumesikia wafanyakazi wenzio walipokuja wamesema amestaafu tarehe 31 mwezi wa 12. Wakasema juzi alikuja kutuaga kazini. Kwa maana hiyo yeye ndo alikuwa anaondoka, ashamaliza. Alikuja kumaliza kukusanya kusanya mafaili yake kuyaweka sawa. Kwa hiyo hatujajua kwamba ni sababu hiyo ndo kajua labda kuna hela hapo, uhakika hatuna.
Nini kinaendelea sasa baada ya hilo tukio?
Tunasubiri ndugu wa marehemu na mtoto wa marehemu ndo amefika leo alfajiri, na wanasubiri ruksa kutoka polisi, watasafirisha mwili wanapeleka Mbeya, nadhani ni Jumanne wanasafiri.
Piana Samuel Kuchaka yeye anatueleza jinsi ambavyo amelipokea hili tukio. Ni kati ya majirani ambao walishuhudia tukio hili la kusikitisha.
Tukio hili ni la kushtusha, alafu la kusikitisha na la kushangaza. Mimi siku hiyo nilipigiwa simu na mke wangu, nilikuwa pembeni kidogo ya nyumbani, kwamba jirani yangu Mama Masa anagongewa hodi afungui. Kwa hiyo tukaja hapa kumpa msaada yule fundi ambaye aliitwa kwa ajili ya kumsaidia mama hapa. Tukaingia ndani tukajaribu kupiga hodi sana, kumuita tukijua labda amelala usingizi mzito, lakini bila mafanikio. Ndio tukaamua kupekua pekua kwenye madirisha, tukaona kuna mkeka umefunika kitu, basi tulipovuta ule ikawa kweli ni yeye. Basi tukawa na mjumbe, tukafanya taratibu za kwenda polisi. Tukaja na polisi wakatusaidia, tukavunja mlango, basi tukaona yeye ndio amepata matatizo hayo kwamba ana majeraha kidogo. Basi wakaja polisi wakaendelea na taratibu zao, na wakati tupo mle mle ndani, basi kwenye kujihakiki na je, inakuwaje, alikuwa nani na nini, tukakuta kijana yuko mle ndani akiwa amejifunika mkeka, ambaye ni mtu ambaye alikuwa anakaa naye kwenye hiyo nyumba kama kijana wa kazi pale. Basi ikaulizwa inakuwaje, ndo adai kwamba walivamiwa, lakini Akaambiwa kwamba alale pale asitoke, lakini sasa tunashangaza muda mwingi tunagonga na nini, yeye akiwa ametulia, umeona. Kwa hiyo tumewachia kazi hiyo wa polisi wenyewe. Ila napenda kuongea, nchi yetu ni amani. Vijana, kwa sababu yeye ni kijana mdogo takribani miaka 21, wasipende sana kuwa na kukatiza maisha. Unaona, tunahisi mambo mengi, lakini kwa sababu swala lipo kwenye chombo cha sheria, basi ukweli utatambulika.
Maisha yake yalikuwaje kwa nyinyi majirani? Mlikuwa mnamuonaje yeye alivyokuwa anaonekana kabla ya tukio?
Kwa mimi naweza kusema kwanza alikuwa mfanyakazi mwenzangu na jirani yangu. Kwa hiyo alikuwa ni mtu tu mtaratibu, anaelewana na watu vizuri, ikiwa mimi mwenyewe sababu tupo kazini na huku tukaishi vizuri sana. Kwa hiyo alikuwa ni mcheshi tu.
Wanasema alikuja kuaga wafanyakazi wenzake wakati kabla ya tukio, na ulikuwepo wakati huo, na maneno gani aliyaongea wakati anawaaga?
Wakati anawaaga mimi sikuwepo, walikuwepo wenzangu kule. Aliwaaga sababu yeye amestaafu tarehe 31 mwezi wa 12, kwa ni mwezi tu, ni siku chache mpaka sasa hivi kama siku 14 kutoka staafu.
Kati ya mashuhuda waliokuwepo awali kabisa kwenye hili tukio ni fundi wa grili. Yeye pia anaweza kutueleza simulizi kitu gani kilitokea.
Mimi ni fundi welder. Alinipigia simu nikiwa ofisini. Aliponipigia simu ananiambia niko nyumbani, lakini nimefika hapa mlango wa mbao umefungwa kwa ndani, lakini nahisi ndani kuna mtu. Kwa nikatoka haraka pale ofisini, nikaondoka tu na nyundo. Kwa nikata nimpigie fundi mbao aende, nikasema ngoja niende kwa sababu alishawahi kuniambia pale huwa anamuingilia mwingilia wezi vibaka. Hapo isitoshe yuko peke yake, ni mama. Kwa nilichokifanya ni haraka nikakimbia, sikuchukua muda. Nafikiri kama baada ya dakika 5 kutoka ofisini mpaka kufika hapa nyumbani kwake hapa. Nilipofika getini, mlango umefungwa wa geti. Kwa hiyo sikuweza kuingia kwa kuruka au kuweza kutumia njia nyingine. Nikagonga, aliyofungua hamna, kwa sababu nafahamu wako wawili, jinsi ninavyofahamu maisha yao wanavyokaa, yeye pamoja na kijana mmoja. Kagonga, hamna anaitikia. Nikapiga simu inaita, haipokelewi. Nikaendelea hivyo kama mara tatu kwa hatua tofauti tofauti. Baada ya kuona kimya huku naangaza kama kuna mtu anatoka au kuna mtu ataruka. Kilichofuata tena baadaye kaanza kutafuta majirani. Na walikuwepo majirani hapo, na mama mmoja akapita hapo jirani mwenye nyumba hiyo hapo. Nikamwelezea na yeye akamstuka, akwenda mbali akawa amekaa. Na hata kabla ya hapo nikawa nimekuta kuna kijana mmoja anafukia bomba la maji. Nikauliza kuna mtu yote ametoka au kuna kijana yote ametoka huko ndani, akasema hamna. Na majirani walipokuja akasema tena sasa hivi ndo amepita hapa, ameingia humo ndani, yuko na nani, yuko peke yake. Akasema yeye ndo alionipigia simu sasa hivi tu kama ameniita, lakini kila nikigonga hapa naona hamna mtu anojibu. Na simu inaita hakuna anayepokea. Kama muda wa dakika 15 simu ikawa imekata. Kipiga haipatikani. Ndio ikaanza kuhitaji msaada, na mafundi walikuwa hapo jirani pale kona na mwenye nyumba wakaja, ndio tukaanza sasa kuikabili nyumba kuweza kufanya uangalizi. Cha kufanya hatua tena nyingine, ikabidi tutafute na ngazi kwa majirani, tukaingia kwa pamoja. Lakini tulikuwa kama watu watano hivi au sita wanaume. Na mafundi jirani wakawa wamekuja, tukaingia ndani kuangalia kila maeneo na milango yote tukakuta imefungwa. Hata yule alionipigia simu ya kwa kama mlango umefungwa kwa ndani, tumekuta umefungwa na yeye hayupo hata hapa nje. Tukawa tunazunguka nyumba huku na huku mpaka ndani kuangalia, lakini hatukuona mtu. Nilichofanya ni kujaribu kufungua madirisha yale ya aluminium. Bahati nzuri ikawa imefunguka moja na lingine la pili ile la sebuleni. Kia tukiangaza kwa ndani kwa macho hamna mtu. Kufungua dirisha lile la sebuleni kuangalia ndani, tukakuta kuna funguo kwenye kochi.
Kampigia mjumbe simu wa shina, akaja, tukamwelezea, kamwambia na funguo hizi tumezitoka, tafuta mti wa kuweza kutoa zile funguo ndani. Kaambia sasa sijui unatuambiaje katika hizi funguo, je tufanye nini? Maana na kama hivyo tulivyokusanyika. Akasema tujaribu kufungua, kujaribu kufungua zile funguo hazifunguki. Hebu basi tuache. Tukaendelea kuangalia huku na huku. Baadaye nikaingia tena kuangalia dirishani kule nyuma, kaona kuna mkeka ambao umefunikwa. Jinsi uliofunikwa inaonyesha kama kuna kitu kimefunikwa. Ule mkeka na wasiwasi, kimefunikwa nini pale? Tukaja pale na wengine akasema ni kweli, ni kweli, hebu tupeleke tena ule mti. Tukanasa ule mkeka mara mbili tatu, ukakubali, tukavuta. Kuvuta hivi ndo tukauona. Ona pale kuna mtu amelala. Na ukiangalia kwa mbali itakuwa ni yeye mwenyewe, ni mama. Kaambia sasa hili tena tatizo limekuwa kubwa kwa wewe mjumbe peke yako utaliweza. Serikali za mitaa asema kule leo amefunga, ni sikukuu. Tukawapigia simu, mwingine simu yake haipatikani, mwingine akapatikana akiwa yuko mbali. Kaambia tumeshapita watatu, tuliompata mmoja atakuja, lakini inabidi tuende na polisi. Ndio kabidi akatoka katika watu waliopo pale, mmoja akaondoka, huyu Kuchaka ambaye jirani yake, kaenda polisi mara moja, akaja nao kuja kwa hapa akatuhoji, tukaonyesha mazingira jinsi ilivyo. Wakafika mpaka pale dirisha lile la sebuleni la nyuma, na akaangalia na kaona ule mwili. Kabidi sasa akachukua hatua sasa ya kupiga simu kituo kikubwa, maana tulienda hapo police post. Na wao baada ya kueleza anataka kuondoka, akaambia sawa, umesharidhisha na wewe, lakini sasa yule mtu hatujui kama yuko hai au kalala tu. Je, kama anataka kusaidiwa nao naondoka kwa kuwasubiri hao wengine, hakuna njia nyingine ya kufungua ili kama kuweza kumwaisha hospitali unapoondoka na anaendelea kuzidi kukaa huu muda wote inakuwaje? Na yeye akafikiria akasema basi hebu twendeni tukajaribu kufungua. Zile funguo kujaribu kufungua haziingii. Mlango mwingine wa pili nao haufungui. Lakini kuna kitu kinazuia kwa ndani. Sasa nilikuwa na star. Kugonga hivi, kugonga kwa nguvu, kumbe kuna funguo kwa ndani. Zikadondoka kwa ndani. Hizo funguo zinaposikika hizo ni funguo zimedondoka kwa ndani, kwa maana hiyo imefungwa, imejifungia kwa ndani. Kama amejifungia, kama amefungiwa hatujui. Kwa hiyo sasa sijui nasemaje, tunafanya sasa basi tafuteni wale mafundi waliokuja wale, wakasema leo tukachukue vifaa kama vigumu vya kuvunja mlango. Basi wakaja na nyundo na sululu, kajaribu pale huku na huku kuna huku, mlango ukafunguka. Ulipofunguka kuingia ndani, tukakuta mtu amefariki. Kaonekana pale mtu ameumia, gongo la kama mchi ule wa kutwangia ile ya kati iko pembeni, una damu damu, na hapo na shingoni hapa inaonekana kuna mkasi ameshikilia tu hivi. Naona kama ilikuwa kama atapatapa kujaribu kutoa. Kwa hiyo ndio hali ambayo tulioka nimekuta. Baada ya hapo tena ukaja kile kikosi cha polisi cha kwanza, wakawa wamekuja wameangalia, wakachukua maelezo. Baada hapo tena wakahitaji tena, wakachukua tena kikosi kingine kwa awamu nyingine mwingine. Baada ya wale walikuja maturubai, wakaja tena wengine Watemeke pamoja na vyombo vyao fingerprint kwa ajili ya kuja kujiridhisha kuangalia ni nani aliyotenda kile kitendo. Basi kwa tukawaachia katika mikono ya usalama wa polisi mpaka walipomaliza. Nafikiri kwenye majira mpaka kama ya saa 2 hivi ndio nafikiri paka kama ndio walikuwa wamechukua mwili na kuondoka nao.
Lakini inasemekana kuna kijana alikuwepo mle ndani wakamkuta, wakati huo ulishuhudia?
Tulishuhudia ile baada ya kuja polisi wale wa maturubai. Wakati huo sasa, baada ya kuweza kusacha wakaangalia sehemu zote, lakini kuna sehemu moja ilikuwa bado hawajaingia. Sasa wanataka kuja kuchukua mwili, nikauliza, je, mmejiridhisha sehemu zote, mmeangalia, mmehakiki kama hakuna? Huku kwa mama mmechunguza mpaka ndani mpaka kule chooni? Ndiko sasa wakaingia tena kwa awamu ya pili kukagua.
Walipoingia kukagua wakakuta kuna kikorido kama kikabati ambacho cha ukuta lakini hakijamaliziwa, umefunikwa mkeka. Wa kwanza yule mjumbe wa serikali za mitaa amepita mpaka amekanyaga pale, hakugundua kitu. Askari akapita akakanyaga, sema hapa na wasiwasi napo, akapiga teke kutoa mkeka, ndo akajitokeza yule kijana ambaye ndio alikuwa anaishi naye hapa. Sauti yake ya kwanza aliyoitoa asema, siniue, siniue, siniue. Akakalishwa chini pembeni, ndo akawa anaendelea na kumhoji.
Hivi ndivyo mauaji ya Tunsume Sakajinga, mfanyakazi mstaafu wa bandari, yalivyotokea. Ndugu, jamaa na marafiki wamepata bumbuazi, kila mmoja anasema anamwachia Mungu na jeshi la polisi kuendelea na uchunguzi wa tukio hilo. Kutoka Kijichi jijini Dar es Salaam, Tumaini Msowoya, MCL Digital.